Rasmi klabu ya Young Africans imeweza kuachana na kocha wake Sead Ramovic ambaye alijiunga na kuweza kuipokea mikopo ya Miguel Gamondi ambaye ni Mwargentina ambaye aliitumikia klabu hiyo kwa misimu kadhaa hapo Tanzania katika ligi ya NBC. Sasa Sead Ramovic ameweza kufungashiwa vilago vyake siku ya jana na kuweza kutimukia katika timu nyingine kuweza kutafuta marisho katika timu hiyo ambayo anatajwa kwenda. Sasa taarifa imeweza kutoka ni klabu ya Young Africans kuthibitisha kwamba kocha huyo tayari hayuko na wananchi kwa sasa na anaenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Taarifa maalum kutoka klabu ya Young Africans ilikuwa inasema, hii ni taarifa ambayo inatoka katika klabu ya Young Africans ikiwa inamuhusu kocha Sead Ramovic ambaye sasa waliweza kuchapisha na kusema hivi: taarifa kwa umma Februari 4 mwaka 2025. Uongozi wa klabu ya Young Africans umefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kodro. Katika hatua nyingine, klabu ya Young Africans inamtangaza kocha wake mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa. Kocha Hamadi mwenye uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia, Afrika, anaungana timu mara moja kuanza majukumu yake mapya. Kocha huyo mbali na uzoefu alionao pia na mafanikio makubwa katika soka la Afrika. Alishinda taji kuu la Algeria na kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu 2015 2016 akiwa na US Alger. Sasa tutoe comment kuhusiana, tusome comment chache mara baada ya taarifa hiyo kuweza kutolewa. Huyu anakuambia Mr. Mwanya alisema, aliweka emoji za kucheka akishangaa pia, lakini namuona Chris B Official ni mtangazaji wa Ebony FM yanakwambia anaondokaje na hatujamfunga? Anakwambia hajafika hata Valentine Day. Huyu anakwambia sawa, tumekubaliana hivyo. Kocha gani anaitwa Saidi anaondoka, tumechoka. Kwa nini asinyoe pala kama Gamondi? Hata semester tujamaliza, lakini huyu anakwambia kocha akagusa kaachia kaenda kwao, safi. Anakwambia aise, mbona maamuzi haya ni ghafla hivi? Lakini huyu anakwambia mama mwenye nyumba akaniambia nifike likes 10 ananisamee kodi. Huyu anakwambia jirani, punguza pressure, ni umma sio umma. Huyu anakwambia nilidhema si nilithema sikuthema. Huyu anakwambia hajapata hata supu jamani. Huyu anakwambia ningemwacha Valentine Day nimpe bebe aka. So hizo ni komenti chache mara baada ya taarifa ya Africa kuweza kuthibitisha kuachana kocha wake Slamovic ambaye ameweza kufungashiwa virago kwa siku ya jana. Kwa update zaidi endelea kubakia na mimi, niendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukua nafasi na kuweza ku black up kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Chris JR, Chris Junior.